Angalia ama wamefungua maofisi yao kwa sababu kipengele ya katiba yetu ya Kenya 233 inaongea kuhusu principles and values of public service. Vilevile kipengele ya katiba yetu ya Kenya ya 10 inaongea the national values, the principles and values of governance, national values and principles of governance katika katiba yetu ya Kenya. Ndio maana tukafika mapema kuhakikisha kwamba wafanyikazi wa serikali katika idara tofauti tofauti, idara ya ICT, idara ya RANS, elimu, security, provincial administration ama hii immigration, yote wale wote ambao wanatoa huduma za serikali wao ni public servants. Na mimi kama waziri wa public service katika Kenya na pia waziri wa Human Capital Development katika Kenya, nikafika asubuhi kuangalia kwamba kama wananchi wanafika mapema iwezekanavyo. And moving forward, we are launching shortly as a government public service reforms ambazo tunatengeneza na zinataka ziambatane na ile culture ambayo tuko nayo ya kufanya kazi. So we have to continue enforcing the working culture, the service culture in all the offices, in all corners of the Republic, in all sub-counties in the Republic of Kenya. Na hii ni jambo ambalo mimi kama waziri wa public service nitakuwa natembelea.
Mimi ni mbunge kutoka Ganze. Nimekuja hapa asubuhi leo na waziri kuweza kuja kuangalia vile wafanyikazi wa serikali wanafika katika maofisi. Tumetaka kujua kama wanafika maofisini kwa wakati ambao unastahili ama wanazembea kazini. Na la kusikitisha ni kwamba tumefika hapa mapema, lakini tumezunguka katika ofisi zote. We have walked all the 7 or 8 floors of this building na tumepata wafanyikazi wadogo sana wamefika kufikia saa 2. Na hili ni jambo la kusikitisha kwa sababu wewe kama mfanyikazi wa serikali umepewa hilo jukumu ili uweze kuhudumia wananchi, na contract inasema ufike ofisini by saa 2, na si kufika tu, lakini saa 2 wewe umeanza kazi ya kuhudumia wananchi. Hivi as we speak right now, saa hizi ni karibu saa 3, lakini bado kuna ofisi nyingi sana hapa katika hii jengo wafanyikazi hawajaingia.
Asante kwa majina, najulikana kama Paul Katana, mjumbe wa eneo bunge la Kaloleni, kaunti ya Kilifi. Kwanza wacha nishukuru waziri. Tumekuwa na yeye jana kule maeneo eneo bunge langu tukihudumia wananchi, na leo tumeambatana na yeye kuja katika afisi hizi za makao makuu ya mkoa wa Pwani ambapo wafanyaji kazi wote wa serikali wako hapa. Tumeona tu idara mbili peke yake ndo wanakuja ofisini mapema, idara ya uhamiaji na idara ya usalama ambao ndo wamefika hapa saa 1 na nusu. Na hii Kenya itajengwa na sisi sote, na kama umepatiwa kazi na serikali kama public servant, unatakana uchukue jukumu lako. Wakati ukitafuta kazi ulikuwa na nia na malengo ya kusaidia nchi kwa kuhudumia wananchi vizuri, lakini ukiingia ofisini, tumeona hapa ofisi nyingine wateja wamekuja wameketi, wale wahusika hawajafika na hata dalili za kufika haijulikani. Ndio waziri amesema ule mlango ufungwe, tuangalie wale ambao wanakuja kazini mapema. Lakini kwa nini ufanye kuchungwa na kitu wewe ulisema unataka kazi ili hudumie wananchi? Kwa hivyo waziri
Commissioner wetu wa Mombasa aweze kusema neno.
Asante sana Waziri wa Public Service and Capital Development kwa kututembelea leo asubuhi. Mimi nilikuta tu waziri ameingia ghafla kwa ofisi asubuhi. Nilikuwa kwa online meeting Ya mambo ya Climate Works ambaye serikali kuu inaandika.